Hata mpaka katika mikutano hii tusipomsihi Bwana akaturehemu, utukufu wa Bwana utatuacha. Maana tumechanganya mambo matakatifu na tunahitaji tumuone Bwana, lakini yupo Uzia mpaka afe. Mungu ni mwenye rehema, anakufa Uzia huyo anamuona Bwana, haishii kujundua tu Isaya kwamba Bwana ni mtakatifu, anaishia kulia, anasema ole wangu, ninakaa midomo yangu ni michafu, ninakaa kwa watu walio wachafu, lakini nimemwona Bwana aliye namna gani? Akasema Bwana, ninaomba upitishe kaa la moto. Tutashughulika na hiyo sehemu hiyo kesho. Pitisha kaa la moto. Ndipo anasema malaika akaja akapitisha kaa la moto akatakasa vinywa vyangu, na ndipo nilipoona wito unakuja. Bwana anamwambia Isaya, sasa ni mtume nani? Hasiti tena, anasema naam, mimi hapa nitume Bwana, mimi hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanaosema Bwana, kwa kweli baada ya kutokupambanua mambo haya, utukufu naona katika nyumba yangu umeondoka, ninajitoa upya. Kama yupo mtu wa namna hiyo, unahisi katika mambo hayo yote hujamuona Bwana na utukufu umeondoka, lakini ni hitaji lako kupeleka utume, unaweza ukasogea hapa tukawa na ombi maalum, hata ile la wote. Unahitaji ombi maalum kwa yule mtu, na hivyo nahitaji kumuona Bwana katika maisha yangu, iwe ni katika ndoa. Kama yupo mtu anahitaji maalum, anaweza kaja hapa. Sawa, mimi ngoja nije, maana hayo mambo karibu manane kwenye zaka. Yaani wewe umefanya vizuri tu, hujagusa. Na Mungu anasema usiguse, usishike, usionje. Eti yote mwaka mzima, za ng'ombe ulileta, za mbuzi umeleta, sabato hujavunja, ndoa hujazini, Biblia umesoma na utakatifu wake, yote hayo basi una heri. Mimi nahisi nimepungua sana, nahitaji ombi maalum. Kama kuna mtu anayeniunga mkono kwamba na mimi nataka nimuone Bwana, kuna Uzia anaweza kusogea hapa. Ndugu zangu, nataka tumuone Bwana. Usanii wa imani umetuchosha. Tumekaa miaka mingi. Kumbuka Uzia miaka 52. Isaya naye akiwa nabii hajamuona Bwana mpaka alipokufa Uzia. Unafikiri ni muda mrefu mfupi? Tumekaa sana katika imani ya mchanganyo changanyo, hatujamuona Bwana. Tumecheza na imani, na Bwana anasema msiguse, msishike, msionje. Na Mungu ni mwaminifu, anasema mkifanya hivyo utukufu unaondoka. Na tumekuja kumtafuta Mungu mtakatifu. Mungu aturehemu sana. Isihaishi hapa. Ikiwa kuna mtu anataka kubatizwa, na mimi naomba nibatizwe Bwana, nisaidie. Nipige hatua Bwana, nisaidie. Kama kuna mtu waliojitoa tangu tuanze wito, sogeeni hapa. Halafu na sisi tulioomba mchungaji atuombee hapa. Karibuni. Usiogope binti, wewe njoo tembea kama mwana wa shujaa, unataka kumwona mfalme. Shinde huyo Uzia anayesimama badala ya Mungu katika maisha yako. Ni nani huyo? Karibu wale mliokwisha kujitoa, unganeni hapa. Tunahitaji kumshangilia Bwana. Haleluya. Nataka kumuona Bwana. Na Bwana aturehemu sana. Mchungaji Liunzwe, karibu tuweke mikononi mwa Bwana. Mambo haya ni mazito. Tunahitaji tumuone Bwana, lakini tumekaa miaka mingi kumbe hatujamuona Bwana.